Dar es Salaam Young Africans hapo jana ilishuka dimbani katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kumalizana na Mtibwa Sugar mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara na kutoa kipigo cha mabao 4-1, na baadaye kibarua kinageuka katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwaalika Medeama ya kule nchini Ghana. Lakini pia kuna taarifa njema kwa mashabiki wa Young Africans wakiwa wamepata mseleleko kuelekea katika mchezo huo. Ni kuwa bilionea wa klabu ya Young Africans Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM amenunua tiketi zote za mzunguko kwenye pambano hilo la marudiano ya kundi D litakalopigwa siku ya Jumatano ijayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mechi ya awali ambayo ilipigwa weekend iliyoweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1 mjini Kumasi nchini Ghana. Yanga inahitaji ushindi ili kujiweka pazuri kwenye kundi linaloongozwa na mabingwa hao watetezi Al Ahly ya kule nchini Misri wanaofuatiwa na Medeama kisha CR Belouizdad ya kule nchini Algeria. Kutokana na umuhimu wa mchezo huo, tajiri huyo ameamua kuwavuta mashabiki uwanjani kwa kununua tiketi zote za mzunguko ambazo watapewa mashabiki wa Young Africans zikiwa na thamani ya shilingi milioni 135, kwani kiingilio ni shilingi 3,000 kwa kila kichwa. GSM amefanya hivyo akitaka eneo hilo lijae na kubaki tiketi za majukwaa mengine. Yanga kama itatinga hatua ya robo fainali itajihakikishia kitita cha dola 900,000, takriban shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Mmoja wa viongozi wa Young Africans alipoulizwa na vyombo vya habari alisema kuwa kama kuna kitu ambacho uongozi na hata mfadhili huyo watafurahi ni kuhakikisha timu yao inatinga katika hatua ya robo fainali. Nukuu, nikwambie kitu ambacho rais wa Yanga na uongozi wake kiukubwa ni kuona Medeama na timu zingine tutakazokutana nazo hapa nyumbani zinaacha alama zote. Tunataka hamasa kubwa kwa kila mwana Yanga, ushindi kwenye siku hiyo na mechi zingine zinazokuja mbele yetu. Tunautaka ushindi wetu hapa baada ya kufanyiwa mambo meusi kule ugenini. Viongozi hawa wanaona kwa timu hii tulionayo itakuwa sio haki kwetu kutotinga angalau robo fainali. Mwisho wa kunukuu kile ambacho alizungumza mmoja wa viongozi wa Young Africans ambaye jina lake liliweza kuhifadhiwa, aliomba asiweze kutajwa. Kwa hiyo ni kicheko kwa mashabiki wa Young Africans baada ya bosi wa kikosi hicho Ghalib Said Mohamed kuzilipia tiketi zote, na hivyo mashabiki wana jukumu moja tu la kwenda uwanjani kwenda kuishabikia timu yao, kuipa hamasa ili kuitafuta hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika msimu huu.